Team Senior Dave, we are sorry for what has just happened in your life, but acheni kurushiwa the spirit of confusion na nyote mnakuwa confused. The spirit of confusion yenye mnarushiwa ni kitu ya kwanza, hamtaki kuelewa kuwa Ndolo amekuja kusafisha jina. Amekuja na huyo mganga ndiye aweze kusafishiwa jina lake. Mbona angekuja peke yake? Mbona akaendea huyo Nguku Wanguli ndio akuje na yeye? Sababu anajua kuwa mafansi watamuamini kukuliko Senior Dave. Then Senior Dave hakuna mtu, not unless sasa wakuje wanini waekelee mtu, hakuna mtu anaweza kukuanika ati kukuwa na communicate na Nguku Wanguli. Kitu ya kwanza unafaa kujua that hao watu wote uko na wao hapo wanaogopa Nguku Wanguli. Na hadi Chambe huyo mnaonekana ni kama ndiye mnafuatilia sana, Chambe pia anaogopa Nguku Wanguli. Hiyo ni kitu yenye mnafaa kuelewa. Eh? So hakuna mtu mwenye anakuanika, yule mtu tu anaweza kuwa anakuanika ni mmoja. And if not Ndolo, si, ni Tycoon. And I'm sorry to say so. Sababu Ndolo mwenyewe anajua ile masaa yenye unaendanga live, anajua chenye anataka, so ni lazima ajaribu kukuja kusambaratisha kila kitu hapo, ndio mkuwe confused, msiweze kutafuta watoto wa Tom. Haya, mganga amesema that Tom ndiye anajua watoto wake wako wapi. Niko naoma guys, ndiye anajua watoto wake wako wapi. What I want you to remember is watoto wa Tom wakipotea, Tom alikuwa kwa mto kwenye mlienda kumuokoa, na walipotea ile siku bibi yake alikuwa hapo kukuja kusaidiwa, na mother-in-law alikuwa, Karo alikuwa hapo, na mkasoma text zilikuwa zinasema go and confuse them so that nitakuwa nimeiba watoto. Kwa hivyo Tom haezi kuwa anajua hao watoto wako wapi. That is the spirit of confusion na chuki yenye inataka kuletwa hapo. So ni lazima mukuwe werevu sana na muangalie muone hiyo ni chuki inataka kuletwa kwa ofisi ya Senior Dave. So Senior Dave, unafaa ukuwe makini sana na uache uoga. Uache uoga and you be a very prayerful man. Hapa ni lazima ukuwe a very prayerful man na usikize hadi venye mafans wanakuambia kuhusu the holy water. Itaweza kukusaidia sana. So kindly, Senior Dave, be very much careful and be powerful. The Frederick anajaribu kusisitiza kuwa hawa vijana ni lazima wakuwe ndio wanatoa Senior Dave nje. Kitu yenye nimesema ni ati hawa vijana wote wako hapa wanaogopa Nguku Wanguli, na kama hamuoni mbele, hii ni mambo ya kukuja kusambaratisha hii ofisi ama life ya Senior Dave. Sababu kitu ya kwanza, hawa vijana wakiingililiwa wataachana na Senior Dave na wataacha kukuja kwa ofisi ya Senior Dave. So hiyo ni group moja itakuwa imejigawa. Warudi wakuje waingililie hao wenye Frederick. Frederick ameanza kusema anaweza acha hiyo kesi. Sio kitu ingine, it is the power ya uchawi yenye iko hapo. Na akikuacha utaachwa peke yako kwa ofisi. Hakuna mahali gari inaenda, hakuna mahali Anita Dave anaenda. So far as you are a prayer of people, usiwahi ogopa mchawi. If you can remember just the other day, Pastor Joshua read a verse to you and said that waganga wanatumianga the spirit of death And God does not work with the spirit of death. God works with the spirit of life. So hapo hakuna kitu inafaa kukutisha. Kitu ingine you have just seen, mkiomba inatii, ukiomba ina bow before God. Why should you fear the spirit of death? Why are you fearing? Pastor Joshua aliingililia hii kesi akasema ni lazima mwende Kisumu ndio mwende mumalize ile nini iko kule ya shosho ya Tom, ndio muweze kupata bibi ya Tom back, but mulipuuza. Na hapo ni lazima muingize pastor, ni lazima muingize hiyo the holy water ndio muweze kung'ang'ana na hizi spirit. This is just a spirit of confusion. Na ukiogopa Senior Dave, once utaingiza uoga sababu ya hawa watu, ujue utaisha. Lakini ukistand strong, hakuna mahali unaenda na hakuna ofisi yako inasambaratika. It only believing in God and covering everything that belongs to you with the blood of Jesus. Tuliambiwa na Pastor Elijah that kwa waganga ama kwa yao watu wenye wanaabudu miungu, they have everything. They have the anointing water, they have the anointing oil, they have the holy water, they have everything. Hata hizo Bible wako nazo. But the only thing they lack, they lack the blood of Jesus. They lack the blood of Jesus, and that's why they use the blood of the human being and use the blood of the animals, just because they cannot afford the blood of Jesus. So what you need, it's only the blood of Jesus, and you are going to conquer this war. So don't fear, don't cry, don't even faint. You should stand strong and know that Mungu ako pande yako, na huwezi jaribiwa na jaribu ambalo Mungu anaona hautaweza. Senior Dave, umesaidia watu wengi sana. Senior Dave, umeokoa mioyo mingi sana. Senior Dave, umezuilia kwa wengine kukalalwa njaa ile siku watu wakasmile sababu yako. So all those things that you have been doing to please God, hizo mambo ndizo Mungu atakumbuka saa hii na atakutetea. Senior Dave, nilisema this is not just an office. Hii ofisi yako, it's not just an office. This is the altar of God, na ni kisima cha kukunywiwa maji na wengi. So that is only what you need to understand. Na ukielewa hivyo, hautakuwa na tatizo lolote. Hautakuwa na tatizo lolote. Acha wajaribu kusafisha jina, lakini halitakuwa safi just because they are lacking the blood of Jesus. Acha wanaopigana nawe, Mungu awakupiganie. Wanaokuongea, acha Mungu asimame na wewe. Mungu apigane na wale ambao wanaopigana na wewe, Senior Dave. Let God fight for you. Hapo sio amuhitaji gun, amuhitaji anything, amuhitaji andi nguvu za mwili yenu. You just need the word of God and the blood of Jesus, and you will be able to conquer all these that you can see. So be very much careful. Stand strong in the Lord and call upon the blood of Jesus. And Senior Dave, you are going to conquer. This is just, hii ni majaribu tu. Wait and watch. Wait and watch what God is going to do. Acha hata kama kuna mtu wako hapo anatoa story, anapeleka kwa Ngũkũ wa Ngũri, anatoa hapo, anapeleka mahali pengine, hatakuja kuaibika yeye mwenyewe, na ataaibika mbele yako ukijionea, ukijiangalilia. So guys, let us continue praying for Senior Dave.
Aweze kupigana hii vita, watoto wa Tom waweze kupatikana na bibi ya Tom pia aweze kurudi. Hizi ni nguvu kidogo tu zinakusubaisha hapa, and I believe in God we conquer everything. That is what I believe. My fans, let me end this video there. Homa imenikalia sana na nimesema hata kama imenikalia nitafanya tu hiyo video ndio tuweze kutia Senior Dave nguvu aache kufa moyo, and I know he is going to conquer that war. Thank you guys for listening to my videos. Let us meet to the next video. I love you so much.